Ujuba, jeuri na kiburi, jeuri na kiburi. Sio kwamba mwenzako anakwambia fanya hivi, unaonyesha ishara tu, dharau. Si tendo jema kwa Muislamu. Sio unaenda kusema. Jambo la pili katika ikhlas ambayo katika tulohusiwa ni kujiepusha na kujionyesha, kupamba matendo yako ili watu wakusifu kwamba fulani ni msomi mzuri, mashallah, amesoma qiraa kizuri pale. Tena na wewe unaipamba sauti, nataka watu wanione hasa kwamba mimi ni. Au unaondoka unaenda kuzungumza, kama ni mawaidha unaenda kutoa mawaidha, leo nataka nikawakomeshe watu. Wujub ikhlasi al-amal liwajhi llahi ta'ala. Tunaondoka katika viwanja hivi vya ijtimai, katika itikafu yetu, twende tukafanye ikhlasi al-amal. Kama ni swala zetu tunazoziswali, iwe ni kutafuta radhi za Allah jalla jalalu. Kama ni sadaka unayoitoa, iwe unatoa kwa ajili ya kutafuta nini? Radhi za Allah jalla jalalu. Kama kila unalolifanya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah zimuendee, anasema nimemsikia Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, akisema inna awwala nnasi yuqla yawma alqiyama, inna awwala nnas yuqla yawma alqiyama, hakika ya watu wa mwanzo watakao hukumiwa siku ya Kiyama ni watu wa aina tatu. Hapa naomba tusikilizane vizuri. Kuna watu, yani kuna maswali ambayo watu wataulizwa siku ya Kiyama ya mwanzo, yani jambo la mwanzo mtu atakaloulizwa. Lakini kuna aina ya watu ambao watahukumiwa mwanzo, ni vitu viwili tofauti. Hapa kinachozungumzwa awwalun nasi yuqla alayhi yawm alqiyama, watu wa mwanzo watakao hukumiwa siku ya Kiyama ni watu wa aina tatu. Wa kwanza ni rajulun, ni mtu ambaye istushhida, aliyeuawa shahidi kwenye maaraka, kwenye vita. Fayaati bihi, ataletwa siku ya Kiyama. Anasema Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahadithia maswahaba zake, mtu aliyeuawa vitani ataletwa siku ya Kiyama, ataulizwa, ataelezwa na kuorodheshwa mema ya malipo ya jihad. Fa'arafahu ni'matahu, ataonyeshwa matunda ya kufa jihadi. Fa'arafaha, na atayaona na kuyajua. Si mnajua fadhila za kufa jihadi? Atakayetoka kwenda vitani na asirudi, fala alaihi illa aljanna, hakuna kitakachomzuia yeye isipokuwa ni nini? Pepo. Kwa ataonyeshwa fadhila za yeye kufa jihadi. Akishaonyeshwa fadhila hizo, qala, atasema Allah kumuuliza yule mtu, fama amilta fiha, Ulifanya kazi gani wewe hata ukapata malipo haya yote, majumba mazuri mazuri ya janna, ya kuwa washahidi? Qala, atasema yule mtu kumjibu Allah, qataltu fika, nilipigana mimi au nilipambana mimi kwa ajili yako, hatta stushhidtu, mpaka nikauawa mimi shahidi duniani. Kama ni upanga nikapigwa upanga nikauawa shahidi. Qala, atasema Allah kumjibu, kadhabta, umesema uongo. Tumetoka wote, yani tuchukue sample hapa. Sisi hili ni kundi ambalo limeandaliwa kwenda vita na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mimi yawezekana mfano, yani God forbid, Mungu aepushie mbali, lakini kwamba mimi ndiyo nimeuawa kule kwenye vita na nyinyi mnaendelea kwenye vita. Ninaletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ninaonyeshwa malipo ya kufa jihadi. Allah ananiuliza, umefanya kazi gani duniani mpaka ukapata malipo haya? Na mimi ninamwambia nimepambana kwa ajili yako mpaka nikauawa shahidi. Mola ananambia umesema uongo, bali anasema kwamba umesema uongo, walakinnaka qatalta lian yuqal fulanun jariun, lakini wewe umepigana vita, umeuawa vitani au umeenda kwenye vita ili tu watu waseme kwamba fulani ni mpambanaji mzuri sana, watu wakusifu kule, unapiga panga kweli kweli, unachezesha panga watu, yani kama ni makafiri unawaua kweli kweli, lakini tu walio nyuma yako wakusifu kwamba Abdallah ni mpambanaji mzuri mno, anachezesha panga vizuri mno, hakika huyu ni shujaa wetu mno. Kadhabta, na kwa hivyo malipo haya yote yanaondolewa. Fa umira bihi, ataamrisha Allah subhanahu wa ta'ala malaika waje wamchukue, fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya finnar, ataburuzwa na malaika wakiwa wamemfunga minyororo na kumpeleka na kumuingiza wapi? Fi nari jahannam. Man huwa mata fi sabilillah, kafa katika njia ya Allah, lakini kilichokosekana kwake yeye ni nini? Ni ikhlasu niyya wa ikhlasu al-amali liwajhi llahi ta'ala, kwamba kaenda kupigana watu tu wamsifu, si kwa ajili ya kutafuta nini? Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha huwa al-awwal, huyu ni mtu wa kwanza. Wathani, mtu wa pili ni rajulun, ni mtu ambaye taallama alilma, amejifunza elimu, wa allamahu, na akawafundisha watu sana kabisa. Watu wanatoka maeneo mbalimbali wanaenda kujifunza taaluma kwao. Wa qaraa alquran, na pia sio tu kujifunza elimu, akawa yeye anasoma sana Quran. Fautiya bihi, naye ataletwa siku ya Kiyama mbele ya mahkama, Allah apitishe hukumu zake, awaonyeshe, amuonyeshe fadhila za mtu mwenye kutafuta elimu. Si mnazijua fadhila? Miti hii yote yastaghfiru lahu, inamtakia msamaha, si ndivyo? Miti, milima, mawe, majabali inamtakia msamaha, wanyama wanamtakia msamaha, malaika tangu anautoa mguu wake nyumbani yani yuko kwenye himaya ya ulinzi wa malaika. Fadhila zote hizo yake zinaenda kuporomoka kwa jambo dogo tu, jambo dogo tu linaenda kuporomoa fadhila zote hizo.
Naye ataulizwa baada ya kushaonyeshwa utukufu wa malipo wa matendo yale, anaulizwa umefanya nini duniani mpaka ukapata malipo yote haya, mpaka wanyama wanakutakia msamaha wewe, miti ya kutakia msamaha wewe, ardhi inakulinda wewe, malaika wamekuwekea ulinzi wewe, kwa nini umefanya kitu gani? Atasema wallahi mimi taallamtu la ilma, nimejifunza tu elimu na nikawafundisha watu na nikaisoma Qur'ani nikawafundisha watu. Allah anamjibu kadhabta, umeongopea, umesema uongo. Walakinnaka, lakini wewe taallamta, umejifunza hiyo elimu unayoisema, liyuqala nnas, ili watu waseme fulanun alimun, fulani wallahi ni msomi sana. Kwa hiyo hiyo daraja yako kama ni thanawi, kama ni ibtidaia, kama ni jamia, kama ni kwa upande wa dunia kwenye secularism huku, kama wewe ni wa shahada ya diploma au ni masters au ni degree au ni PhD, umesoma hayo yote na ma PhD yako ili watu wakusifu kwamba fulani ni doctorate, huyu ni daktari mzuri sana, ni mwanafilosofia mzuri sana, au huku fulani ni shekhe mzuri mno, huyu ni qari mzuri mno, akikipiga qiraa. Hicho ndicho ambacho umekiweka mbele, nataka watu wanisifu kwa sifa hizo. Thumma umira almalaika, kisha wanaamrishwa malaika, fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya finnar, ataburuzwa na yeye, atachukuliwa na malaika wamburuze, wamuingize wapi? Motoni. Mpaka watu watashangaa, kwa nini huyu alikuwa ni msomi kwetu? Kilichokosekana ni nini? Al-ikhlas, wujub ikhlas al-amal. Tuko pamoja Waislamu? Vizuri sana. Mtu wa tatu na ni wa mwisho ni rajulun wasaa Allahu alayhi, ni mtu ambaye Allah kamkunjulia kidogo, kampa uchaba uchaba, kwa lugha za kwetu watu wanasema kampa shuhudu. Shuhudu mnazijua, fedha, fulus. Wasaa Allahu alayhi, Allah kamkunjulia fedha. Wa a'tahu min asnafil mal, na akawa anatoa aina mbalimbali ya kile alichoruzukiwa na Allah. Pakitajwa tu mchango, ikipigishwa tu harambee, ni wa kwanza, mimi nitatoa milioni 2 au milioni 1. Si anaangalia hapa pana nani, hao waliopo wote, nimewazidi kidogo, ngoja niseme mie nitatoa milioni 2, ili waseme shikaji ana pesa kweli kweli. Tunaelewana vizuri? Ataletwa mbele ya Allah amama al-mahshar, aonyeshe fadhila za wenye kutoa mali zao, wakatoa kwa ajili ya Allah, waonyeshe fadhila zao na malipo yao. Kisha ataulizwa, umefanya nini au kwa kazi gani uliofanya mpaka ukapewa malipo haya yote? Atasema, mimi nilitoa kwa ajili yako Allah, kila pale ambapo palikuwa nahitaji msaada nilikuwa ninatoa mimi kwa ajili yako ili nipate ridhaa zako. Allah anamkataa, anamwambia kadhabta, umesema uongo. Kwa nini? Anasema kwamba wewe umefanya hivyo ili watu wakuseme kwamba fulani ni mtoaji mzuri mno. Hicho ndicho ambacho umefanya nini? Umekifanya.
Kwa hiyo fa umira almalaika kadhalika, malaika nao pia vile vile wataamrishwa, fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya finnar, watamchukua malaika na yeye wamburuze na wakamuingize wapi? Kwenye moto wa Jahannam. Watu wa aina tatu: mtu aliyetoa roho yake na mali yake fi sabilillah, mtu aliyesoma na kuisoma Qur'ani na akawasomesha wengine, na mtu aliyetoa mali yake, yani fedha zake. Wote hawa wanahukumiwa kwenda motoni. Kwa nini? Adamul ikhlas, kilichokosekanwa. Matendo yao sio kwamba mabaya walioyatenda ni mazuri, lakini wametenda kwamba watu tu wawasifu, ili wajionyeshe, ili kwa jeuri, ili kwa kibri, kwamba hizo ninatoa mimi. Tukafanye matendo yetu, tunaondoka hapa kutoka sasa tumkabidhi Allah tu. Sawa jamani? Kila tunalolifanya la khairati tufanye kama maneno ya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Wanaenda wenye mahitaji kuhitaji, yani kwenye chakula, kaenda maskini chakula kile alichowekewa anakitoa, ameenda mtu aliyeachiwa kwenye mateka anakitoa, anaenda fukara anaomba kwake anakitoa, anaulizwa na mke wake, kwa nini watoa chakula chote hichi na wewe hujapata? Anasema innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Nut'imukum liwajhi llah, tunatoa kwa ajili ya kutafuta nini? Radhi za Allah jalla jalaluhu, ma fi shay, si kwa jambo jingine. Na inshallah tumuombe Allah muda wetu tulioutoa kuwepo hapa kwa siku 10 au 9, nafsi zetu tulizozitoa kuwepo hapa, chakula chetu tulichokitoa kuwepo hapa, tumuombe Allah atujalie azitakase haya yote kwa ajili yake yeye, tuipate janna. Na ninaliamini hilo, ninakubashirieni, ubashirukum billah, ninakubashirieni kwa Allah, mumepata radhi za Allah. Hamjakaa bure bure hapa hata siku moja, hamjakaa bure bure. How many gays are there? Wangapi wako hapo? Ni karibu tu kidoti hapo, wapo kwenye nyumba hapo. Kwa nini hawajaja hapa? Ni masuala yanayohitaji ikhlas na utashi wa moyo. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo nilitaka kulizungumza, kwamba madha baada al-i'tikaf, kipi kifanyike baada ya itikafu? Cha kwanza kuchunga wakati, cha pili wallah, jambo la tatu nimebakisha kwa mujibu wa wakati, nimebakisha dakika 23. Ni suala la kufanya mabadiliko ya kijamii kwa ndugu zetu na watoto wetu. Huu mkusanyiko uliopo hapa kwenda kufanya mabadiliko huko ya kijamii kwa watoto wetu na ndugu zetu. Yaani nakusudia kwamba sisi hapa ni maagent kutoka sasa, ni mawakala wa kwenda kuhubiri yale mazuri tuliyoyasikia hapa, na mahubiri hayo yaende yakaanze kwenye ngazi ya familia, yakaanze katika ngazi ya ukoo, yaenee katika ngazi ya misikiti na jamii kwa ujumla.
Wallahi tunaweza tukaibadilisha jamii sisi wachache tuliopo hapa, kama tutasimama na kufanya uthubutu. Kwa wazazi waende wakawasimamie watoto na kuwaegemeza katika huduma zenye kutoa taaluma, kwenye vituo vyenye kutoa taaluma, kwenye madrasa, shule, kwa kuwajengea msingi wa maendeleo ya dini yao na msingi wa maendeleo ya dunia yao. Ni social change for young generation. Twende tukafanye mabadiliko ya kijamii kwa kizazi kijacho. Mama Ghumaisa binti Milhan, mama yake Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia alivyofanya mabadiliko madogo.